Tumeungana pamoja na vijana wenzangu hawa wa pikipiki na wananchi wa kata Mji Mwema na Matalawe kwa ajili ya kukarabati barabara ambapo sasa tunataka watu wapite, ili kulingana na barabara ambayo imebomoka daraja la Mji Mwema Matalawe, kwa kuwa lipo kwenye matengenezo, kulikuwa kuna barabara mbadala. Sasa injinia ametengenezea kivuko kidogo kile pale ambacho wanapita watu wa pikipiki. Sasa palikuwa panasumbua hapa. Sasa tukasema siku ile asubuhi tujiimu, tuamke na vijana wenzangu kwa ajili ya kuitengeneza ili kuhakikisha kuwa basi barabara inapitika vizuri katika mazingira mazuri. Kwa sasa lengo kwanza kupita kwa watu wa miguu pamoja na pikipiki. Lakini tuendelea kuimarisha ili angalau hata watu wa bajaji sasa waanze kupita. Ndio maana tutatengeneza hii barabara iwe katika mazingira mazuri ili bajaji iweze kupita mazingira mazuri. Unajua eneo hili liko mteremkoni lakini pia ni mlimani, lakini hali ya mfinyanzi sana. Ikinyesha mvua bajaji zinaweza zikawa zateleza na pikipiki. Tukasema sasa kipindi hiki cha jua tukamilishe hii barabara ili angalau pikipiki zipite na baadaye tukamilisha kivuko zaidi, basi zile bajaji ziweze kupita katika eneo lile pale. Kwa daraja sasa limefikia hatua ya kusuka nondo za chini. Wanasuka nondo chini kwa ajili ya kuanza ujenzi ule kamili. Kwa hiyo sasa hivi wameweka nondo zile, wanazisuka nondo. Tunaamini mpaka wiki ijayo zile nondo zitakuwa zimekamilika na ujenzi wataanza kumwaga zege.
Na nipo hapa kama mtolea muhusika tu ambaye kujitolea, sawa, kwa ajili ya changamoto ambayo rodi ambayo imefungwa ile pale inarekebishwa. Kwa hiyo tunaona ni bora kuweka hata hii rodi ambayo ananilia mpenyo, ni kuweka mambo sawa ili tu watu wapite, kwa sababu tulikuwa tunapata changamoto ya kuonekana watu wanazunguka kwa kitambo kirefu sana, mtu anapita kule hali ya kuwa yani njia fupi hapa ndogo inaonekana hapa, tukaona bora tu tujitolee hapa tuweke mambo sawa.
Tunashukuru kwanza kwa ishu ya ushirikiano. Hii barabara kivuko, baada ya kufungua kivuko cha Mji Mwema Matalawe, tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye upande wa utumiaji wa njia. Njia tulikuwa tunazunguka sana, lakini kwa ushirikiano wa diwani pamoja na uongozi wa kata, wao wakajitengenezea kivuko cha muda. Hichi kivuko tumeangalia hususan wa hii barabara kidogo kuna changamoto kwenye hichi barabara, kilikuwa kina mabonde mabonde. Kwa hiyo kama wananchi wa Mji Mwema, kata Mji Mwema, tumeamua kujitolea kutengeneza kidogo ili tupate kivuko cha wepesi yani.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.